Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, jumuiya ya kimataifa imelaani vikali shambulizi la kombora lililofanywa na jeshi la Urusi nchini Ukraini Jumanne tarehe 15 Novemba 2022 na hivyo kupelekea watu kadhaa kupoteza maisha pamoja na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundo mbinu katikati ya mji wa Kiev. Wachunguzi wa mambo ya kivita wanasema kwamba zaidi ya makombora 70 tayari yamekwisha kushambulia Ukraini na kusababisha hasara kubwa kwa maisha ya watu na mali zao. Maeneo mengi nchini Ukraini hayana nishati ya umeme kutokana na mashambulizi haya yanayotishia amani, usalama na mafungamano ya jumuiya ya kimataifa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco Jumatano tarehe 16 Novemba 2022 wakati wa katekesi yake amesikitishwa na taarifa za shambulio jipya na kali zaidi la kombora dhidi ya Ukraini. Hili ni shambulio ambalo limesababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Baba Mtakatifu anawaalika waamini kuungana pamoja naye ili kumlilia Mwenyezi Mungu aweze kuwaongoa viongozi ambao wanaendelea kuchochea vita ili waweze kujikita katika majadiliano yanayosimikwa katika ukweli na uwazi ili haki na amani viweze kutawala tena na hatimaye vita kati ya Ukraini na Urusi viweze kukoma. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea masikitiko ya Baba Mtakatifu Francisco kutokana na kombora lililorushwa huko nchini Ukraini Jumanne tarehe 15 Novemba mwaka 2022 ni mtoto wa mkulima marehemu mtarajiwa Padre Richard Mjigwa.